Kama yupo, jinsi tunavyopata tabu sisi hapa. Mungu tunaomba tusaidie.
Hizi sio shangwe, bali ni kilio cha wafanyakazi wa kampuni ya Mufindi Tea and Coffee Limited MTC ambao wanadai kutoridhishwa na mwekezaji wa kampuni hiyo kutokana na mwenendo wake wa kushindwa kulipa stahiki zao kwa wakati.
Kule kama mnavyoniona hivi, nimevaa kanda mbili humo makazini. Kwa kweli kabisa mwajira amekuja amechukua hata nani hela za ya msiba, tunakatwa hela msiba, yeye anakula hela ya sisi kabisa. Sasa hivi hata ukipata tatizo hatusaidiwi.
Hakuna anayekopeshwa, mishahara inachelewa mpaka sasa. Kwa hiyo imekuwa ni tabu. Kila tukiuliza anasema hali mbaya, kila tukiuliza anasema hali mbaya.
Na hapa wakapaza sauti zao kwa serikali.
Tunaomba Rais Magufuli alipo asikie kilio chetu. Tumechoka juu ya DL, huyo mwekezaji hatumwamini.
Atulipi mishahara kwa muda mwafaka. Michango yetu tunachanga sisi kama sisi tunakata kwenye payslip, afikishi sehemu husika.
Kama tuna rais na rais amesema hii nchi ni ya viwanda na tuna uchumi wa kati na tuna sifa za kumsifia yeye Mheshimiwa Rais, basi na yeye atusikilize sisi kilio chetu.
Kufuatia mgomo huo, chama cha wafanyakazi wa mashambani na kilimo TIPAU kanda ya Iringa na Njombe wanalizungumziaje sakata hili?
Swala la mishahara, unakuta hiyo hiyo fedha kidogo mtu aje apate ndani ya miezi miwili. Sasa ukiangalia, maanake yule mfanyakazi atazidi kurudi nyuma, hakuna kitu ambacho anaweza kukifanyia. Sasa kama hatupati ushirikiano, atapataje uzalishaji kama wafanyakazi hao wanakuja na manunguniko ya hali ya juu namna?
Lakini je, serikali inachukua hatua gani katika kutatua changamoto hiyo?
Hatua mbalimbali ambazo tumechukua ni pamoja na kuzungumza na wafanyakazi na kuomba wafanyakazi wawe watulivu wakati swala hili tunaendelea kulishughulikia. Tunajua limechukua muda mrefu, lakini leo hii nimewasiliana na meneja wa DL Group na nimemwelekeza ahakikishe kwamba anachukua hatua za haraka kuwalipa wafanyakazi mishahara yao, kwa sababu mishahara ni haki ya mtumishi na ni mishahara sio swala la kujadili tena, ni haki ya mtumishi. Kwa hiyo hakikisha anawalipa watumishi mishahara yao haraka iwezekanavyo.
Hata hivyo, uongozi wa kiwanda hicho ulipotafutwa ulisema kwa sasa hauwezi kuzungumzia swala hilo kwa madai kuwa hakuna msemaji.